Mapenzi hayana funzi, tukipenda utoumia. Yule unemupenda ni anawake anempenda pia. Ningekuwa na uwezo, ningeambia moyo wangu tulie, maana ninapopenda siku ninakopendeka. Oh, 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 shida, oh, shida, shida, mapenzi utaniua. Oh, shida, oh, shida, oh, shida, shida, mapenzi utaniua. Mapenzi yakikufika kunako, haki ya Mungu taiona muchoko, tena usimcheke mwenzako, maana kesho itakuwa ya kwako. Oh, shida, oh, shida, oh, shida, shida, mapenzi utaniua.
Sio niza katala mimba ya Queen yae, kila mtu anajua na jamaa yote inajua, kisha leo unakatala ile mimba ya Queen, unaweza ikatala eh. Figo ningikatalaka yako kama leo wenjo Figo. Hmm? Uweko ile mtoto mwenyewe atazaliwa ni damu yetu, hatuwezi kumkatala. Jamaa tunayua kama Queen njo fiancé yako mwenyewe mko naye. Sasa ile mwingine mwenyewe jana nilikuwa naye ni wa wapi?
Mama, sikia nikwambie. Sawa. Unajua kama mimi nakuheshimiaka sana. Na kama hii maneno ndio tumo unaniita hapo niongeleshe. Lati ningelikuwa mimi najua singekuya. Ningeenda mkazi zangu. Kitu moja nataka nikwambie saa hii. Uitie mwakili yako. Queen iko mwanamke. Queen ni mwanamke mwenye alikosha nibadilikia sana. Mwanamke mwenye aeleweki. Alafu kama iko na mimba, ile mimba sio yangu. Hauzi niambia tufanye na Queen miaka 5 ya fiançailles kisha keni presenter mimba kama resultat. Iko na maana gani? Iko na maana gani? Acha kutetea Queen. Na unasema tu Queen atazala, atakala hapa ni damu yetu. Sitaki nisikie zile habari. Iko ya kwanza na ya mwisho. Na siku tena Queen analeta bibumbu yake hapa, ndio siku tunaona rangi ya roho yangu. Juu tuko mama, karespekta hivi na kuheshimia. Lakini ukiendelesha hivi ujinga utajua akili yangu. Alafu kitu kinanishangaza sasa mamangu, wewe mtu mzima mwenye na akili zako unataka uunge Queen mkono mtu mwenye anataka nivalisha mimi mimba. Mimba haiko yangu. Usipende kujibebesha mzigo yenye utashindwa kutua. Utakuwa mama gani? Nyinyi wazazi wenye mnakuwa hamna akili.
Jamaa yote ilikuwa najua juu ya Queen. Ujue kama ndakupania raporo mjamaa.
Sikia nikwambie, akwe ba mdogo, akwe shangazi, akwe muyomba, akwe nani, siangaikie mtu. Hakuna mwenye ananiazima pumzi yake juu nimwangaikie. Nazo nanielewa. Na siku nyingine kama hauna vya kuongea na mie, ni heri unabakia kuchumba yako unalala. Hapana kuniongelesha ujinga.
Figo. Banasemaka asiyefunza na wazazi atafundishwa na dunia.
Okay. Na wewe ukipenda kuchezea malinga kumajeza uterezi, jua kwa siku utavunjika mgulu.
Itakuanzia.
Kwambia habari zako za mimba pelekea wenzako wapuuzi, hapana Figo. Ushasikia, sitaki.
Mapenzi hayana funzi, tukipenda utoumia. Yule unemupenda ni anawake anempenda pia. Ningekuwa na uwezo ningeambia moyo wangu tulie, maana ninapopenda siku ninakopendeka. Oh, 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 shida, oh, shida, shida, mapenzi utaniua. Oh, shida, oh, shida, oh, shida, shida, mapenzi utaniua. Mapenzi yakikufika kunako, haki ya Mungu taiona muchoko, tena usimcheke mwenza.
Manake sijui hata nianze kukuelezea. Rafiki yangu Fido alinibebesha mimba na nilimwelezea kuhusu mimba akaikataa. Maki hapa nangisopita, unajua maisha mimi naishi nafanya aye.
Kucheka rafiki yangu haiko black kwa kunisaidia tena unaanza nichekea.
Figo alikufa. Utanisamehe, utanisamehe Cheko.
Kichwa cha niluma sana sana, ninafinika kujiua. Yesu wangu netia wapi?
Unajua nilikuwa mnakwambia Mungu, nilikuwa mnakuwa prophetess. Nilikuambiaka rafiki yangu, nilikuambiaka, nilisema yangu yote. Mimi hakunisikiaka. Au uko unapenda tu na wewe unichezeshe. Koma sa Figo akubebeshe wewe mimba, wewe rene wake kuine wake tena hapana. Niambie kwa bien. Ha?
Rafiki yangu haiko black. Haiko black. Unaweza kuonyesha lemewa hapa kichwa inabeba sijui nafanya nini.
Kwene wangu. Kwa kweli ile wazee walisemaga asiyesikia la mkuu huvunjika mguu, inakuwa kweli. Nini sikusemaka mi? Nini yenye sikukwambiaka? Nilikuambiaka u garçon hakupendi. U mwanaume hakupendi. Mejulu umiwaka juu ya franga walikuzalia mubanki, ulikuwa unaona wewe ishi bila franka. Ukaona njoo akili yote inaenda kule. Unanikosea sana, unanidesevoir sana rafiki yangu. Sana tena sana. Ulikuwa na mwanaume mwenye alikuwa anakupenda, mwenye alikuwa anakusamini, alilia, iko nalia. Nini ya kumchafula wewe? Uko unasema Figo, sijui nini, bwana yangu ananipaka. Leo uko wapi? Leo uko wapi dada? Leo uko wapi?
Nafanya nini rafiki yangu? Nafanya nini? Mimi unajua maisha mimi naishi ndio gani? Mimi ndio mboga, mimi ndio kila kitu. Kakangu ni mlevu wa kwiti, bazazi sina, na mimi mimba wapi?
Juu ungekuwa uko unajua maisha yenye ulikuwa naishi, aungekuwa naitika hata vile yule Figo alikuwa anakuambia. Haungetika kuchezea mpaka mnivua kubebeshe mimba wewe. Eh?
Vya Figo balinilogea kama mimi sijua hata vraiment rafiki yangu. Hmm? Tulikuwa tushakuwa ma préparation yetu ya kupréparer mariage, lakini vyote vinafari. Sijue ni yae vraiment. Ingelikuwa hata njoo ya kwanza rafiki yangu. Hmm? Njo déception ya tano sasa hii. Kila tu bikitafikia préparation binakata. Kila bikitafikia binakata. Hmm? Mi sijue ka kuloga njo biko wananilogea hapo kama aye make mi sijue hata sielewi jua nini mie tu. Sijue. Hmm?
Sijui mi akili shaniishia mi. Sijui. Wala mi sasa vinine tu nijiue tu mie kuishi mdunia ina tena maana.
No, no, no. Vya kujua kwanza njoo hapana. Vya kujua kwanza njoo hapana kwini. Utajua jua mwenzako mtu. Eh?
Wende ukufe umwache yeko na enjoy maisha yake. Wewe unajua kwenye anaenda sasa iko anafanya nini? Atakula bia na shiba na lala na amani, kisha wewe ujiue juu ya nini? Nani mwalisema? Eh? Kwa hiyo mimba ni problem. Kwanza niambie ile mimba yako kwa miezi ngapi?
Mwezi mbili.
Mimba tu ya demu ndio uko na tatu mbona unajiua. Ish. Ile mimba tutajua vile tutafanya. Na vya kujua kwanza njoo hapana. Mimi na uko nasikia shauri, uko nasikia shauri. Makuta ipanake kila kitu.
Mapenzi hayana funzi, tukipenda utoumia. Yule unemupenda ni anawake anempenda pia. Ningekuwa na uwezo ningeambia moyo wangu tulie, maana ninapopenda siku ninakopendeka. Oh, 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 shida, oh, shida, shida mapenzi utaniua. Oh, shida, oh, shida, oh, shida, shida mapenzi.
Sasa Figo ai.
Analagaka. Haiko hapa.
Nionyeshe chumba niingie hapo.
Chumba ya kufanya.
Banafanya nini mchumba? Banaingia mchumba wanalala. Eske mimi nakuona?
Figo ana chumba hapa.
Mimi sijue kama mu ni mwafigo, mimi sijue kama mu ni mwako. Yenye nanileta hapo nionyeshe tu chumba niingie basi.
Unajileta tu. Unakia we peke, hauna tate, hauna shangazi, hauna muyomba. Unakia kubunyumba.
Wako na bezo batate bashanga na bayomba. Si vile? Sawa ulikuyaka, nani alikuletaka? Hmm? Au kujiletaka wewe peke? Wewe mama mzima na uzima wako yote unapenda bashangazi banisindikize si vile? Eh? Banisindikize jwani? Uko na bezo ile shangazi yangu ni waje yako. Anakustahili. We mama, fange na mie. Na maswali mingi ya Figo iko haiko? Kama haiko, unionyeshe chumba basi.
Macho inaonekana huko tu shindikana. Juu maibu na mapopo ndio vinakuwa vinakusindikiza kubunyumba. Kama utangoya Figo, uende kale pale.
Mama, fange na mie. Au nijue mimi ni nani? Mie njo Sara. Mie njo Sara ndakuonesha.
Utanionyesha nini? Enye si yaonaka mudunia. Hii nyumba haiko ya Figo. Kiti ile uende kale pale. Sasa Figo anakuya, mnaangalia kwenye mtekala mnaenda.
Ah, hii nyumba haiko ya Figo. Fange, fange usitoke mwa hii nyumba.
Chungia Figo kukiti kule.
Sawa. Mbona unasakosha hapa nini?
Eh? Au nielewi njoo? Mimi nakio leo.
Eva? Unakia leo? Njoo eh. Niambie kwa nini mzuri siku ile?
Figo. Pale kwenye nilikuwa naishi kuma complication ya mingi sana. Na jamaa azielewani. Shepike kushipeke atuelewani. Sasa ndio mimi naona niko na mtu mwenye mimi napenda. Na niko na mtu mwenye mimi napendana naye. Ndio mimi nikiishi hapa.
Sara, unajua kama iko nguvu sana mwanamke mwenye unajiheshimia saa weye, uende ujiamulie tu, uanze tu funga vitu yako, ukuye tu kwa mwanaume. Sikia, unaona kabisa ile nekala mkichwa.
Figo, ronjo na ngozanaka, hapana mwili.
Mimi na tulikuwa na malengo ya kuoana, tufanye mariage, tuheshimilishane, kila mtu atuone.
Ah, wewe unaweza kufanya mariage tu ndio kuoana? Hmm? Kufanya mariage tu ndio kuoana? Maanake hapa tuoana.
Maana wewe unajiamulia tu saa chamfia, unaamua tu kujileta kunyumba na unajisikia tu uko bien.
Ah, wewe ulikuwa unanipenda juu tufeni. Ulikuwa unanipenda juu tufe nini?
Tufanye mariage.
Tufe mariage kufanya, wewe unaweza kufanya mariage tu ndio kuoana? Eh? Unaweza kufanya mariage tu ndio kuoana? Mimi nakuya mjuu, mimi nakupenda, mimi nakia olewa humu.
Sikia nikwambie Sara, hii nyumba haiko yangu, ni ya babangu.
Ah, na nilijua kama hii nyumba haiko yako, nilijua kama hii nyumba ni ya babako na ndio maana nilikuya hapa. Unasikia? Figo, na siwezi toka mjua kuna matanifukuza mwa hii nyumba yote. Siwezi toka humu. Eh? Nionyeshe chumba niingia.
Sikia nikwambie. Sawa. Hivi vyenyewe unaamua tu wewe peke. Hivi vyenyewe unaamua. Na sio ulikuya hapa, hakuna mahali kusindikiza. Na ndio pia tena tafuta chambre, yotatia vitu yako. Usiniambie mimi nikusindikize.
Ah, na sikuhangaikia kana sina besoin unionyeshe chambre.
Okay.
Tu chambre naingia mimi najua kwa chambre hii.
Okay. Mwanamke gani huyu? Eh? Yalo kali. Kutongoza tongoza tu ikalishe makili fasi moja.
Hayana fundi tukipenda utoumia, yule unemupenda ni anawake anempenda pia.
Ora aliona jikokota mkubwa. Kisha gani? Mwanamke wapi shona mwanamke iko anajibeba peke kubunyumba.
Ningekuwa na uwezo leo, maana ninapopenda siku ninakopendeka.
Kwangu ya kwanza na huko mtoto wako anaingia.
Oh, oh, oh.
Ule mwanamke alijileta yeye peke. Kuna linyosia.
Aende kwao.
Wewe utakuwa unanisaidia sana, tena sana. Mtu gani mwenye penzi sikii?
Kanjo mwanamke gani mwenyewe yeye peke anajileta kubunyumba bila jamaa. Eh. Eh. Sara, nifunge macho na kufungula. Tola mizigo yako nje nayo. Ulipata baada ya kuingia we chambre juu sikukua. Juu hii nyumba haiko ya Figo na haiko yenu.
Mama,
Ukiwa na shangazi, ukiwa na muyombo, ukiwa na tate.
ninakuheshimia sana tena sana. Nifunge macho na nifungule, ingiza ile vitu ndani.
Na mimi nifunge macho na kufungula macho. Toka wende nje.
Uko sawa? Akili yako inatumika kubusawa kweli? Eh? Mimi nakuheshimia sana tena sana. Rudisha vitu ndani.
Sitarudisha. Kama nyumba ni yako baki.
Penzi ni sura yangu ya pili. Rudisha ile vitu ndani.
Nyumba ni yangu haiko yako.
Ah, ngo tupinge mimi na wewe maji na bunga. Rudisha ile vitu ndani.
Sitarudisha.
Rudisha ile vitu ndani.
Sitarudisha.
Mimi nasema rudisha ile vitu sai sai.
Inakuwa nini?
Rudisha ile vitu sai sai, sipendi nitomboke.
Mama uwa eh. Piga, piga, komesha kale ka Sara.
Nyumba ni mwanangu aliniachia kaya
Kana mke gani mwenye kirendesha?
Figo, figo bwana ni mie wapo mie.
Piga.
Kipinga wote ndakutia chini mie.
Eh?
Figo kwa washitikana mie wapo.
Mama.
Kipinga wote naenda mie wapo. Ananipiga.
Sara nakupiga.
Piga yote nakufa.
Mungu wangu. Sasa sikia nikwambie. Huyu mwanamke aka Sara kanafika mbali.
Kwa bwana
Kanafikia mpaka kuwatua kwanza kupiga. Ona, ngoya mama. Acha vile pale. Mimi nenda uwa njoo. Sara, mimi naua Sara. Sara nakupiga. Mimi nataka nimuoneshe.
Kama mimi ndio kidume mwenye alizala. Sara! Sara!
Alo? Eh? Banapiga mamangu. Umwambie hivi, kesho niko nalamukia pale, tutaoneshana ile bwanamke anaweza tuleta kwa ya mavi. Mamangu toke nyoroshako mkono ile imbwa. Sawa, kesho asubuhi niko nalamukia pale.
Sara, mimi nakwambia hivi, ikuwa ya kwanza na mwisho kunigusa. Uko mwanamke gani wewe? Mwanamke mwenye hauna hata huruma. Mamangu mzazi unajipatia opportunity ya kumgusa na kumpiga. Sasa sikia nikwambie. Ni bahati kidogo tena ni huruma tu mimi nakuhurumia. Ndio maana unalala humu. Lakini kesho hautalala humu. Kwanza nipasha lala chini. Mimi nakusamehe. Lakini kesho Sara labda iko figo.
Oh, shida, oh, shida, shida, mapenzi utaniua. Oh, shida, oh, shida, Oh shida, shida mapenzi utaniua. Mapenzi yakikufika kunako, haki ya Mungu taiona muchoko. Tena usimcheke mwenzako, maana kesho itakuwa ya kwako. Oh shida, oh shida, oh shida, shida mapenzi utaniua. Oh shida, oh shida.
Na kiko kwa wapi kale kanamuke?
Mimi nakwambia angana lala kuwa na bwana yake.
Mwanani nalala na bwanake, tuko naoneshana. Kani mwanamke na mimi niko mwanamke, tunavalana.
Hata kukunya mai, maiko nashindwa kunya mai.
Nakakubana shingo na ile kiwelewele ya mwanaume, pumbafu ya mwanaume iko humo. Ile shingo yake niko napitisha mowembe na bisturi ile mwingi. Wala iko mimi. Ile kitanda mnawapatia mu 5 minutes ndenda wamwangia mumai. Tunazoeana kweli. Mimi nasema mchomokee huku figo ndio niko naambi. Chomonele mchafu yako.
Basi nyumba mwanamke mwenyewe yeye peke yake kwa nyumba. Hakuna shangaza kule kwa nyumba.
Alikuzoea jinsi kukua.
Shindikana mwanamke.
Ninakwambia muhimu balo kiko na waka. Kama uko naanza kamatana kisi mko kamatana ile mauchafu yenu makaleso yenu mnavala ndio mtenda na zoeana. Niko nasema mtokee huku huku ndio mtokee leo. Aimbwa mikosi we. Sio. Takuwa ndo nazoeana hivi. Huyu ni mamangu, ulikuwa kwenye alininyamba kwa mbesile we. Imbwa mwanaume. Huku ndio niko naambia mpitie mikosi. Valana kweli. Sio. Niko nawaambia mwi nyumba leo, mwi nyumba kitawaka. Bajirani hapa kote biko natuegama mwi nyumba leo. Shia. Na sasa kinasikia wenzake wanaume yuko naongea kule na kinaenda tu mwanaume mwanaume. Kumbe mwanamke mwingine ile mkoshi ya mwanaume. Bango wanafinya mamako shingo, naonekana kukiti kwa nasikiliza mwanamke. Ishi. Koshi. Maimbwa. Ishi.
Mhm. Kapable mwenyewe njoo.
Wewe ndio nilikuwa chura.
Mapenzi hayana funzi, tukipenda utoumia.
Tunapenda kubambia kwamba ukitaka kupata maepisode zinaendelea ya hii seri yetu, fika tu ku edition chez DJ Figo ama fika ku Biblifor Hollywood pembeni ya masomo ya Banenge Bizimana, utapata kazi zetu zinaendelea na zinafundisha. Asante.
Tunabaletea movie zenye ziko bien tena zinachezwa buta, ziko na maimaje za bien. Kuzipata unaweza zipata pale ku Hollywood pembeni ya masomo ya Tuendelee.
Kwa kupata maepisode zote zinafuata, usisumbuke hata, hakuna muda wa kusumbuka. Kuya kwa edition Hollywood pembeni ya masomo ya Banenge Mubizimana, ama unaweza enda ku edition Figo pembeni ya masomo ya Nyanja utaipata. Usisumbuke, seri ziko kwa wingi, episode nafika mpaka plus ya 10. Karibia.
Oh shida, oh shida, shida mapenzi utaniua. Oh shida, oh shida.